Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tuko kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za kiburudani, au sio? Huu mziki wetu wa Bongo Flava ni ngumu sana kuja kuona wasanii wakubwa level ya mtu kama Ally Kiba, level ya mtu kama Diamond, kwa sababu wasanii walioko beyond, walioko nyuma ambao ndo wanatakiwa kufuata nyendo, wana utoto mwingi sana. Harmonize ni bonge moja la msanii. Harmonize ni bonge moja la mwandishi. Harmonize ni mwandishi bora, yaani hiyo haiwezi kupingika. Unaweza ukawa bora, huwezi kukosa mapungufu. Harmonize katika kitu ambacho ameshindwa kukimanage ni maisha haya ya nje ya muziki. Harmonize ana vitu vingi sana ambavyo vinampunguzia kitu kinaitwa credibility. Ana vitu vingi sana ambavyo vinampunguzia kitu kinaitwa heshima, kuheshimika. Na ndio maana unaweza kukuta watu corporate people hawawezi kuconcentrate na Harmonize. Wanamwangalia Harmonize kama muuni muuni fulani, yani kama kijana fulani muuni muuni. Jue asilimia kubwa Harmonize ana trend kwenye vitu vya kijinga na vya kitoto kuliko muziki. Yaani ndio vitu ambavyo Harmonize anaweza akatrend hata mwezi mzima na anapenda, anafurahi. Hakuna tuzo utakuja kupewa tuzo kwa ajili ya kuhangaika na wanawake. Haipo hiyo. Haipo tuzo ya kuja kupewa tuzo eti kwa sababu umedate wanawake wengi. Haipo. Hakuna tuzo ya kupewa kwa sababu umedate wanawake wenye mashepu makubwa. Haipo hiyo tuzo. Unaweza ukamwona msanii anapiga hatua kimuziki ukaona ah, huyu msanii ni promising. Sio, unanielewa? Yaani huyu msanii ni promising, baada ya muda fulani utamwona kapiga hatua, ka overtake kama msanii mkubwa. Lakini bro, every year, kila mwaka ni vitu vile vile. Ni hatua gani umeziona za Harmonize anazipiga nje kimuziki? Wasanii wenye akili wanafanyaga attention, wanaachia nyimbo kubwa. Attention, wanaachia nyimbo kubwa. Attention, kama una trend, watu wanaachia nyimbo, wanafanya biashara, alafu wanaendelea kutrend. Sasa una trend kwa vitu gani hivi? Na ndio maana nikasema kujipunguzia credibility sio lazima mpaka utoe matusi. The way unavyoishi, unatumiaje mitandao ya kijamii, kujizalilisha, kufanya nini? Yaani msanii ni vitu vya kusikitisha sana. Alafu nakuta hao hao mashabiki ambao wanalalamika kuhusu msanii wao, wao ndio wanasupport, lakini huoni wimbo hata ukifanyiwa even hata promo. Yaani Harmonize yuko radhi kufanya promo ya vitu hivyo vya wanawake, lakini sio nyimbo zake. Ni vitu vya kushangaza kweli. Nyimbo kubwa kama You Better Go inaendelea kudoda, sio niseme nikatumia kalugha, nyimbo inaendelea kudoda mitandaoni na kwenye mtaani, lakini Harmonize leo anatrendisha vitu vya kijinga vya wanawake, makalio ya wanawake, si kufanya nini, si nimelewa. I say, mimi nasemaga hiki, Harmonize labda hajui ukubwa wake kwenye jamii ukoje. Vijana wangapi wanamfuatilia Harmonize ambao ni watoto wadogo, wanaona hiki ambacho kina trend nacho? Vijana wangapi? Wangapi ambao, yani unajua ukiwa kama msanii kuna namna ya kuact au ya kureact. The way watu wanavyozungumza, acha watu wazungumze. Wewe usivipe hivyo, usivipe airtime. Sasa watu wanazungumza, Harmonize anachukua zile posti za mitandao za peji za udaku, anaziposti yeye kupitia Instagram yake. Watu wote smart huwa hawaingiliaji ugomvi wa mashabiki. Mashabiki huwezi kuwazuia kuzungumza. Acha watu wazungumze, acha watu waposti wanavyotaka wao kuposti. Wewe reaction yako ni ipi? Reaction yako ndo watu watakuona wewe ni smart au wewe sio smart. Kwa hiyo unachukua zile posti za watu na wewe una support. Wa vijana wangapi wanafuatilia wasanii? Ndio maana mimi nilizungumza mwanzo nikasema hii jamii asilimia kubwa, kundi la watu wengi linaloharibu vijana mtandaoni, vijana mtaani na watoto wadogo na wanafunzi ni wasanii wetu wa Bongo Flava. Hamkunielewa. Wasanii wa Bongo Flava ndio wanachangia kwa asilimia kubwa kuharibu maadili kwenye jamii. Asilimia kubwa mno. Wasanii ndio wanachangia kuharibu maadili kwenye jamii. Showbiz ziko nyingi sana, attention za kutrend ziko kibao. Why unaenda kutrend kwenye upande wa udhalilishaji? Mimi nazungumzia udhalilishaji kwa upande wa wanawake. Na wanawake they don't care, wala hawana muda na wanawake wengine wana support kabisa. Wengine wanawake wengine ndio wana support, ndio wanafurahi. Wengine wanasema jamani, mimi Harmonize anione. Yaani umeshakuwa wewe msanii wa kwa ajili ya kuangalia makalio. Ndio wanawake wengi wana act kule. Ndio mashabiki wengi sasa wanakuchukulia hivyo. Wewe ni msanii pekee ambao tulikuwa tunaamini wewe ndio utakuja kuvaa viatu vya kina Diamond, vya kina Ally Kiba kimuziki nje ya mipaka ya Tanzania.
Lakini mpaka leo tunaendelea kuona wale jamani wa muhimu sana kwa namna wanavyojiweka kwenye jamii. Mpaka leo tunaona watu muhimu sana kutokana na namna wasanii wetu waliopo sasa hivi waliopo kwenye form wanavyofanya kazi zao, wanavyo act kwenye jamii, vitu wanavyovifanya vinawapunguzia heshima. Hakuna mtu mwenye heshima yoyote atakuja kusupport hiki ambacho anakifanya Harmonize. Mimi nawaambieni, wanaosupport ni vijana vijana tu ambao hawana hata maana. Hakuna mtu mwenye msingi, mwenye akili timamu atakuwa na support na atampa heshima sikio Harmonize, sikio la heshima kwamba yes, huyu msanii anajielewa, anajiheshimu. Vitu vidogo ndo vinapunguza credibility kwa msanii, vinapunguza heshima kwa msanii. Vitu vyenyewe ni vipi? The way utakavyotumia mitandao yako ya kijamii. Watu wanasupport sana, watu wanafurahi sana, na watu hawawezi kukwambia bro, hawezi kukwambia wewe. Utaona watu wanaposti na wao wanafurahi, unasema ah, watu wanapenda. Of course watu wataendelea kupenda hivyo hivyo, lakini wewe unajitengenezea heshima gani kwenye jamii? Sisi kuja kupiga hatua kimuziki, tukapata wasanii wengine ambao watakuwa wakubwa kama kina Diamond, kina Ally Kiba. Kazi sana, kazi sana. Kwa the way wasanii hawa waliopo kwenye form sasa hivi wanavyoishi kwenye jamii, aina ya muziki wanafanya muziki mzuri sana, lakini wanaupa airtime muziki wao au wanavipa airtime vitu vyao vya kitoto na kijinga. Hapo ndo utajua msanii yuko serious hayuko serious. Asilimia kubwa wanavipa airtime vitu vya kijinga na vya kitoto ambao wanavifanya kuliko hata muziki wao. Wasanii wako busy na vitu vya kitoto vya wanawake kuliko vitu vya msingi, kuliko biashara zao. Msanii hawezi kuconcentrate na even na lebo yake, hata kufanya promo ya nyimbo zake Harmonize hafanyi. Hafanyi. Wewe umeona lini Harmonize anafanya promo ya nyimbo? Zaidi ya kuchukua mashabiki wanaoimba nyimbo na kupost Instagram. Hiyo sio promo bro. Hiyo sio level ya promo ya ukubwa wa Harmonize. Msanii akipata mafanikio kidogo kesha rizika. Hataki kuhangaika hivi hata na muziki. Kesha rizika. Yaani huoni njaa ile ya Harmonize anahangaika, anapambana. Sasa hivi yani na posti kidogo hekalu lake nyumba, of course nyumba kali na nini, haya kupanga. Hivyo ndio vitu wasanii wote wanarizika. Msanii kisha kuwa na uwezo wa kupata wanawake, ana uhakika anaweza akapata mwanamke yote anayemtaka, sharizika. Akishanunua mgari, msanii wetu hapa Tanzania asilimia kubwa kashanunua gari tayari karizika. Kashapanga nyumba fulani hivi kali, nyumba kaipanga kali, kasharizika. Kasha trend trend sio Kenya, kaenda kufanya show Kenya, kafanya nini, kasharizika. Hatuwezi kutoboa kimuziki. Njaa zile za wasanii wetu zimeisha sasa hivi, hakuna msanii mwenye njaa. Ndio maana nimekwambia wamebaki wale wale. Tutaendelea kumtolea mfano Diamond mpaka hii muziki utakufa. Hivyo vitu ambavyo wanafanya yeye ashafanya muda, lakini ushawahi kuona hata karidhika hata siku moja kwamba nimeridhika mimi, yeye nafanya muziki ninavyotaka na vipa airtime vitu vya kijinga. Hapo ndio wasanii wengi wanavyochapwa, wanaridhika kwa mafanikio madogo mno. Juzi watu walikuwa wanamcheka sana Diamond. Sasa hapo ndo unasoma mentality za watu. Amesema mimi nataka kuwa bilionea namba 1. Watu wakaanza kucheka kwa sababu ya mentality zao. Even mpaka wasanii wanashangaa, wewe bilioni 1 kwa muziki gani? Bro, kila mtu ana malengo yake kwenye muziki. Kuna wasanii wameingia kwenye muziki ili wapate wanawake tu. Hiyo ni so sad, ni habari mbaya sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Wasanii wana trend kwa sababu ya wanawake. Habari mbaya sana. Na ndio maana tunatolea mfano watu kama Wizkid, Burna Boy, Davido. Wapi uliona wana trend kwa masuala ya wanawake? Wenzetu wanafanya muziki wameconcentrate. Mambo ya wanawake ya nini? Watu wako serious na muziki. Lakini asilimia kubwa ya wasanii wetu Tanzania wakubwa wana trend kwa sababu ya wanawake. Wameingia kwenye muziki wapate wanawake. Wameingia kwenye muziki anunue gari moja arizike, apange nyumba, kasharizika. Hakuna kitu msanii anafanya anaweza akawa kioo kwa jamii. Ukamchukua ukampeleka hata sehemu kama kioo cha jamii, ukasema nenda kazungumza na watoto wadogo waase mambo ya maisha. Nenda kawaase namna ya hustling za kimaisha. Hii ni habari mbaya sana kwenye kiwanda chetu ndugu zangu. Mimi nawaambieni, nyinyi mna support sana hivi vitu, lakini hamjui namna mnavyoteketeza muziki wetu. Ifike hatua msanii akipost mambo ya kijinga watu wamwataka. Kwani wenzetu huko nje wanafanya? Kwa nini sio Tanzania? Yaani msanii ukianza kupost ujinga unaharibu maadili, mashabiki wanakuataki. Watu wanakuataki, wana mind. Lakini hivyo kwa mashabiki wa Tanzania wala hawajali. Lakini wenzetu huko ndo wanafanya.
Hawataki mambo ya kijinga, udhalilishaji. Huu ni udhalilishaji. Vitu unavyovifanya unaharibu maadili, havina impact kwenye kiwanda cha muziki, hakina impact kwako wewe pia kama msanii, hakina impact kwenye jamii. Why unafanya? Watu wanakunyoshea vidole. Wewe ni msanii, fanya kazi yako ya kisanii.